Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, direkta wangu ni Edwin TZA, na leo tunayo taarifa kuhusiana na uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya, na miongoni mwa walioteuliwa ni mtangazaji wa Clouds TV anaitwa Hassan Ngoma. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni George Mkuchika, kwa mamlaka aliyokasimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria, amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya sita kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Hassan Ngoma kuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida mkoani Singida. Hassan Ngoma ambaye ni mtangazaji wa Clouds 360 ya Clouds TV anachukua nafasi ya Wilson Samuel Shimo ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Lakini pia Mkuchika amemteua Kamana Juma Simba kuwa katibu tawala wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Anachukua nafasi ya Toba Alnason Ngovila ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Bifaraja Pasco Msigwa naye ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha, akichukua nafasi ya Abbas Kayanda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu. Bahati Joram naye ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro, akichukua nafasi ya Lamek Michael Lusesa. Lakini pia Salum Halfani Mtelela naye ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Bunda mkoani Mara, akichukua nafasi ya Jonas Nyehoja aliyestaafu. Lakini wa mwisho ni Augustino Chazua ambaye ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, akichukua nafasi ya Robert Francis Selasela. Wote wanatakiwa kuripoti ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dodoma, siku ya Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 saa 4 asubuhi. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Utumishi Dr. Laurean Ndumbaro. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.